Aliita kwamba ni ubatizo, na nahamu kama nini, nikisha inuliwa juu. Naona alivyoinuliwa pale juu Golgotha pale, akapanua mikono hii, manake anatuvuta sote kuja kwake. Lakini kwanza amejitoa nafsi, amekubali kupokea kifo cha aibu cha msalabani, ili wewe na mimi tupate kupona, ili wewe na mimi tupate wokovu, ili wewe na mimi tuwe hivi tulivyo. Amina. Kwa hiyo huko ndo kujitoa nini? Nafsi. Kwa sisi Tanzania, wanajeshi wetu mwaka ule ulikuwa gani? Sasa wakina Ibra walikuwa hawajazaliwa 77, 78, kitu kama vile 1900. 900 sio 2000, 1900. Ibra alikuwa ndo nadhani bado hajazaliwa. Ndio naona. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Idi Amin alipoivamia Tanzania, sisi hatukupigana na Waganda, sisi tulipigana na Idi Amin na wale waliokuwa wanamfuata Idi Amin. Amina. Na ndio maana tukuingia kule kuharibu Uganda na vitu gani. Ukienda kule enzi zile, ukienda Uganda, Mtanzania wanakuita mkombozi. Mkombozi walikuwa wanaitwa wakombozi. Amina. Baba wa taifa alisema sababu ya kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga nao. Muongelea Idi Amin. Tulimtandika tukumtandika. Sasa tulienda wote. Lakini hapa tumejibu tulimtandika. Tumsifu Yesu Kristo. Walioenda ni wanajeshi wale walijitoa nafsi, ile ni sadaka. Amina. Niliwahi kuambia mahali fulani, mama mmoja ametoka kisimani kakuta nyumba yao ya nyasi inaungua moto. Ndani kuna mtoto mdogo mchanga amelala. Watu wamekaa nje wanajitahidi kuzima ile nyumba, imeshindikana. Mama alivyokuja akatupa kile chungu chini, akachoma ndani ili akamwokoe mtoto. Mabausa wakamkamata kwa sababu moto ulishakuwa mkubwa sana. Mama akasema hapana, ni akasema hawa watu, na moto unazidi kwenda hivi. Akasema sasa hawa nikiendelea kupambana hawataniweza. Basi akajitia amezimia. Wakamwacha pale chini wanampepea. Kumbe anakula kobisa na wacheki. Anavuta makasi anawacheki alipocheki. Alivyoona wanampepea wakawaita mama wenzao waje mpepe. Maana alivyokuwa mjanja akajigeuza sasa akapiga mguu namna hii. Wanaume wakasema sasa hii ni balaa nyingine, ngoja tuondoke. Wanaume kuondoka, wamama wenzake kuja asema hao ni saizia. Alinyanyuka akaingia ndani. Ndani moja kwa moto unawaka, hakujali. Moto unawaka, akaingia mpaka kule ndani. Bahati nzuri akakuta pale kitandani moto haujafika. Akamchukua mtoto na baby shower, akachukua na yeye na blanketi akajifunika. Sasa wakati anarudi, nyumba ile ni ya udongo na ule mtambaa panya umekamata moto unashuka sasa, ukamchukia huku na zile nani nywele tena saluni iliyokuwa hapa. Mimi sikujua kumbe saluni na moto vinapatana sana. Naona saluni ile kakamata moto hapa na nini masikio huku. Mama ajali amekandana tu na mtoto sasa anajaribu kufumba, anaenda kwa hisia, bila shaka mlango ni hapa, anajigonga huku anarudi anaenda. Watu juu, wewe utakufa. Toka tu, si utapata mtoto mwingine. Wewe una shida gani? Hapo anakuja kusikia mama ametoka. Blanketi limekamata moto na mwenyewe amefika pale chini akatia moto akamdaka mtoto. Mtoto mzima mama chini. Ndo akazimia kiukweli sasa. Kwa sababu ndo akazimia kiukweli. Baadaye wakaenda yule mtoto alipona na yule mama baadaye sawa, ana makovu lakini ni mzima. Hii sio hadithi, hii nilikuta Mwanza. Na yule mama alikuja kwenye graduation ya mtoto wake. Alafu watoto wenzake walipomuona mama yake na vile na yale makovu makovu yale manyama yamekaa hivi, ilikuwa sijui sasa kipindi kile mambo ya screen wanaita nini, si skin surgery kufanyika vizuri na nini. Watoto wenzake wakawa wanamcheka sasa, nye mamake mode mbaya. Hii ni mbaya. Sasa mtoto ndo anageuka anaangalia, sema kweli. Ndio anamwangalia mama, kumbe ni mbaya. Mama ni mbaya. Sasa akamwacha kuwe alipokuwa, ndio baadaye akamsimulia hicho kisa mama. Kale katoto kalimkumbatia mama yake akasema wewe ni mzuri kupita mama wote. Tumsifu Yesu Kristo. Huko ni kujitoa nini? Nafsi. Hiyo ni sadaka.
Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka, nguvu ya sadaka. Neno hili nguvu na maana gani? Maana hapa tumeangalia tu sadaka. Neno hili nguvu lina maana gani? Nguvu ni maana gani? Nini maana ya nguvu? Nini maana ya nguvu? Badiliko, badiliko lisilo la kawaida, badiliko lisilo la kawaida lililotokea au lililosababishwa na utoaji upitao viwango. Badiliko lisilo la kawaida, badiliko lisilo la kawaida lililotokea kutokana na sadaka iliyopita viwango. Yaani kuna hali fulani imetokea, hali hii si ya kawaida, lakini hali isiyo kawaida nzuri hii ya kupendeza, ya kuvutia, hii hali nzuri isiyo ya kawaida hii imesababishwa na nini? Na majitoleo yaliyopita viwango. Sasa lile badiliko lile ndio tunaita nguvu. Maana kama si utoaji uliopita viwango, badiliko hili lisingetokea. Nimejieleza vizuri? Kwa mfano, akatokea mtu fulani, tumezoea hapa jinsi palivyo, akatumwagia mapesa, tukajenga hapa hosteli kubwa, ukumbi hapa. Tumekaa hapa bati hili tunashukuru ni Arusha, ingekuwa Bongo Dar es Salaam hapa leo ingekuwa mbaya. Bati hili tuko kwenye ukumbi mzuri, ukikaa hivi yani ukikonyeza tu hivi mhudumu tayari kisha kuona kwenye screen kwamba ile anahitaji maji. Ukivieni unaletewa, unakaa kwenye sema, he, imekuwaje? Sema kuna mfadhili mmoja, mfasili. Mfasili. Kule Masai tulikuwa tumezoea. Jamani fasa, mtafutie mwanangu mfasili ili asome, mfasili. Naona huyo mfasili, mfadhili akatoa, akasababisha hapa pakaa pengine. Leo hapa chini tuna moram. Akaja wakasema nataka mweke pavings hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Ukaja baada ya mwaka kuanzia getini kule unakaribishwa na paving. Ukaangalia huku kote mambo ni nini? Unaona nini kimeleta hii hali ambayo si ya kawaida? Hiyo ndio inaitwa nguvu ya nini? Ya sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukitaka kujua nguvu ya majitoleo, hata leta tu katika hali ya kawaida, katika hali tu ya kawaida. Hata saluni kuna bei, si zinatofautiana hivi, mashamshamu na wigi na nini, wenyewe ndio mnajua. Kuna ambaye nyingine anasema hey, we hiyo chini hapo kichwa. Kuna nyingine buku. Kuna nyingine buku tu na katoka saluni ya buku. Sasa hiyo saluni ya buku hakuna hata naye kuangalia. Lakini ukiweka ya 60 hapo kichwani, wewe usifanye mchezo wewe. Mpaka watu wote wakucheke jamani, ni wapi dada? Wapi si shida. 60 iko hapo juu. Ndio mzee Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoongelea nguvu tunaongelea matokeo. Amina. Yaani ni matokeo fulani ambayo matokeo hayo yasingelikuwa hivi kama si watu fulani, mtu fulani, kikundi fulani hakikufanya cha ziada, haya yakatokea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema hapa majitoleo yanaweza kawa ni taaluma. Ni taaluma. Na mtu utaalamu wake hakutaka malipo, lakini ametoa ule utaalamu akafundisha. Tuchukulie sehemu ambayo shida ya walimu na hivi na hivi, mnakumbuka nyinyi ni siku hizi, enzi zetu sisi ilitokeaga upungufu wa walimu, wakachukuliwa wale waliomaliza darasa la 7 wakapelekwa tu crash program ya muda fulani, alafu wakarudi kuja kutufundisha. Walimu wa upe walikuwa wanaitwa upe, walimu pasipo elimu ya kutosha. Mungu atuhurumie. Lakini walisaidia ile baya, kwa sababu kwanza wana idea ya mtihani walivyofanya hivi karibuni wao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa kuna mtu ambaye nyumbani anaamua tu kukusanya watoto, halipwi, lakini anapenda tu kukusanya watoto awafundishe kitu fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa taaluma yake ile bila malipo, na inaweza ikaleta mabadiliko. Mimi mwenyewe ni mnufaikaji wa moja kati ya hiyo. Niliingia darasa la kwanza tayari ninajua kuandika jina langu, tayari najua kuhesabu mpaka 50. Najua kwa sababu gani? Kuna ambaye alikuwepo nyuma tena alikuwa ni kiwete, kwa anaitwa Parsons Coffee. Namkumbuka mpaka leo. Naona yeye alikuwa mkubwa kidogo, lakini pia kwa sababu alikuwa kiwete yule kujivuruta namna hii, wakati na mimi nimeanza shule, habari japo mimi mdogo, lakini kuwa nambeba, maana namuonea huruma, mpaka twende shuleni. Ni kama hapa hivi na kule Milano ndo shule. Au NSK pale ndo shule. Kwa hiyo sasa anajivuta. Anajivuta kwa wakati ni mdogo, lakini inafika mahali fulani nikamwambia hebu kaa nijaribu. Anakaa mgongoni na mimi nalipa fadhila. Maana nilijua kusoma ya E, I, O, U nilijua kabla hata sijaanza darasa la kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu unaweza katota. Kuna watu wengine kwa mfano parokiani wanataka kujenga sijui hostel, wanataka kujenga kitu gani, lakini wewe ni mtaalamu wa kuchora ramani, na uchoraji wa ramani unaenda kadiri ya lile jengo. Kama jengo ni la bilioni kadhaa, mchoraji yule hama milioni 15 20 huko akosi mchoraji wa hiyo. Ukasema hapana, mimi nina utaalamu, hicho ninachotaka naweza nikachora na nikachora ni taaluma yake hiyo. Hiyo taaluma aliyoifanya kubwa namna hiyo, hiyo tunaiita sadaka. Nimejieleza vizuri? Hawa wahudumu hapa kwenye kituo wana karama mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Wana karama. Watu wanaotoka nyumbani wanakuja kwangu na wasikiliza pale, naambia nenda pale kituoni. Nafasi ya kwanza ni waamini walei kama wewe wakuhudumie, lakini masharti na vigezo ni kwamba lazima uwe wazi kwao, waeleze kila kitu. Wale wana siri ya maungamo utafikiri pale hawatasema popote. Nenda jieleze. Kuna sehemu ambao wao lazima wakuombee, wakimaliza wao ndio watakuposti uje kwangu, na watu wanatii. Wale wanaolala hapa ndio hiyo wanachangia hizo 15,000. Hebu wewe fikiria 15,000 hiyo hiyo ndio hiyo ya chai, tuko pamoja? Hiyo hiyo chakula cha mchana, tuko pamoja? Hiyo hiyo chakula cha jioni, hiyo hiyo tulipe mlinzi, hiyo hiyo tulipe mpishi, hiyo hiyo tulipe usafi, sijui hiyo hiyo mwisho wa mwezi au akina nani hawa tuangalie, maana ni watu wanaojitolea karama yao hapa, muda wote wako hapa, wataendeshaje familia zao nyumbani? Hiyo hiyo tena tuigawe kwa hao walioko hapa, mwisho wa mwezi tuwape. Hiyo ni sadaka unatoa. Nimejieleza vizuri? Kwa hiyo unapotumia karama yako bila malipo, karama yako kwa ajili ya wengine, tumsifu Yesu Kristo, hiyo inaitwa sadaka. Amina. Hiyo nisema nifafanue alau machache, lakini lingine ambalo nitaka niligusie katika haya tuliyosema, nafsi, matoleo mbalimbali na nini na nini, vitu, mali. Kuna mtu analeta gari, hana mapado, anahangaika anahangaika, anachukua gari moja analeta parokiani, sema father chukua. Tuna mifano sehemu nyingine watu wanatoa nyumba zao, sema tumieni hii nyumba kwa mwaka mzima. Wakina nani hawa Pastori Kabambe, hata wakina nani Ibra, enzi hizo wakati ndo wanaanza vijana wa charismatic moto moto kule Yesu Paloti. Kuna bwana mmoja nasikia yeye alitoa nyumba yake bure, watumie mwaka mzima gorofa. Japo basi mwanzoni, sasa si ndio hiyo ilifanya au namna gani? Ilikuwa na ikifika saa 6 mavitu yanayotokea, kila mpangaji anahama. Kila mpangaji anahama. Kila mpangaji anahama. Sasa akasema vipi vijana sasa? Sasa mna pa kukaa? Nyumba hii. Madogo akakaa gorofani kwa mara ya kwanza. Na ndio gorofa ya kwanza kule Yesu. Wakina Kabambe nakaa kiti namna hii na Ibra. Na wenyewe wanawaangalia watu hivi. Wanapita chini kama Wahindi. Acha namna gani nyinyi hana maana eh? Wao wako kule juu kule. Mtu unapotoa kitu cha thamani kikubwa, unatoa nyumba. Wengine wanatoa ardhi. Na mifano ipo mingi tu. Kuna baadhi ya familia wazazi wao wametoa ardhi ndio makanisa yakajengwa. Hiyo ni sadaka. Amina. Watu wote mnakuja pale, wanasema tunajenga kanisa, watu wanatoa mabenchi, wanalipia mabenchi matatu manne, sio kitu gani cha pekee. Wengine wakawa roho ya korosho.
Wengine wanatoa. Sasa unapotoa hiyo ambayo inaacha pengo, hiyo inaitwa nini? Sadaka. Sasa hiyo mara nyingi haibaki, ina tabia, tutaona huko mbele. Tabia yake mojawapo ni lazima ilie, ni lazima iseme, ni lazima, ndio akina Kornelio sasa, ni lazima ijibu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Geukia mwenzako mwambie sadaka. Mwambie sadaka. Amina. Lazima ilete mabadiliko fulani. Yale mabadiliko ndio tunaita nguvu. Maana haya yasingelitokea kama hakuna aliyesababisha. Amina. Ushindi unaopatikana juu ya sadaka, hiyo ndo nguvu. Amani, furaha, shukrani, mpaka mtu anakumbatia na lia. Sifu Yesu Kristo. Umemsaidia mtu mpaka yule mtu baadaye katika kufanikiwa anatoa machozi, akija kukuona anakumbuka kwamba mimi nisingelifikia hapa kama huyo hakunisomesha, nisingelikuwa hivi nilivyo kama huyo hakunipaga ile lift, tena alinilipia nauli bure. Kuna padri mmoja alikuwa anatolea historia ya akipinga, maana wengine wanasema kwamba wamisionari walisababisha au walichangia ukoloni Tanzania. Kuna padri mmoja wa jimbo la Iringa alitoa kipindi kama hicho, akasema ni uongo mkubwa. Wangelijua wamisionari hawa kwa chini chini ndio walikuwa wana support zile movement za chini chini ili watu wapate uhuru Tanzania, Tanganyika. Na ni wamisionari, sijui wa Consolata, sijui ni nani, ambao walimlipia Nyerere hela ya kwenda kudai uhuru, kujieleza. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa hana hela, atatoa wamisionari. Sasa sadaka ile ya wamisionari ndio imesababisha Tanzania yote tumekuwa huru. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio sadaka. Wewe unatoa nini cha pekee? Unatoa nini cha pekee ambacho kwa hicho kinasababisha jambo fulani? Ndio nguvu ya sadaka. Shida yetu tunatoa kawaida, na ukitoa kawaida utabaki wa kawaida. Ndio hasara yake. Mungu atuhurumie. Mwangalie waliokaa naye, unamwona ni wa pekee wa kawaida. Mgeuka mwambie ulivyo ndio sadaka zako zilivyo. Mwambie usimlaumu mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa semina hii tunataka tupandishe viwango. Amina. Mwambie mwenzako pandisha kiwango cha utoaji, ili utakapokusudia neno liweze kuthibitishwa. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunapoongelea nguvu ya sadaka ya mwisho hii tunaiongelea, alafu tuende kitu kingine. Tunaongelea nguvu ya sadaka, yani kule kuguswa kwa hisia. Sadaka inasababisha kugusa kwa hisia, na aliyeguswa na hiyo hanyamazi, au kilichoguswa hakinyamazi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mguso wa hisia, mguso wa hisia. Na hili jambo sio sisi tu, ndio nguvu ya sadaka. Yaani sadaka inayoacha pengo, sadaka iliyotolewa kwa viwango vikubwa inasababisha hisia kuguswa. Tunasema hisia. Sasa hisia ni hulka ya mtu wa ndani. Amina. Angalia Marko 12:41 mpaka 44 na Luka 21:1 mpaka 4. Unaweza ukasoma ile Luka 21:1 mpaka 4 au Marko 12:41 mpaka 44. Mguso wa hisia kwa kile ulichokitoa. Marko 12:41 mpaka 44 au Luka 21:1 mpaka 4. Twende.
Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina.
Nani aliyeketi kuelekea sanduku la hazina? Wote. Nani ameketi kuelekea sanduku la? Wewe tunapoweka vikapu vya sadaka hapa, kwa taarifa yako, Yesu anasimama pembeni. Wala yeye anaangalia sana. Anasema, sasa Yesu ana tabia, awachana naye. Huyu kijana wa Nazareti achana naye. Lole, huwa yeye anaketi anaelekea sanduku la Yaani kikapu cha sadaka. Mgeukie mwenzako mzee, kikapu cha sadaka. Anaelekea ili iwe nini? Endelea.
Akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
Akaangalia jinsi kongamano mnavyokuja na kutoa sadaka zenu.
Matajiri wengi wakatia mengi.
Matajiri wengi wakatia mengi.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, nusu pesa. Yaani huyo ni kama alitoa jero, wala haijafika buku. Alitoa tu jero. Twende.
Akawaita wanafunzi wake akawaambia,
Akawaita wanafunzi wake, hisia hiyo sasa, akawaambia, amini nawaambia,
amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote
huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko.
wanaotia katika sanduku la hazina.
Kwa nini?
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi.
Umeelewa hiyo? Wengine wanatia tu baadhi, kiduchu. Yaani kwa mfano wewe una milioni mfukoni, una milioni, alafu unakuja hapa unatoa labda Msimbazi 2. Niambie, hivi ile milioni ile ukichomoa hapo Msimbazi 2 au moja, milioni imeshtuka hivi kweli? Milioni nyingine sasa, nye tukaende kwa square, huyu mwanadamu ameanza kututoa. Unajua wenzetu ametoka hapo. Sisi wenzetu wametoka, haki ya Mungu kweli. Yaani hela zenyewe zinajaa. Haki ya Mungu wenzetu wametoka. Wangapi? Wawili dada. Wawili wametoka. Yaani milioni 1 umetoa hapo Msimbazi hizi au hii hivi kweli kabisa, milioni ukachomoa hapo Msimbazi shwa. Zile zilizobaki nasema uwi twafa. Tunaisha. Haki ya Mungu tunaisha. Mwenzetu kaondoka. Milioni ukachomoa Msimbazi. Lakini kama milioni ukachomoa hapo 600,000 ukatupa kule kanga Jumapili hiyo. Hapo injili imegonga ukuta. Hebu badilisha topic. Jamani, sasa tunaongelea topic ya kutoa mapepo, hii tuache. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Unaona kwamba una milioni ukatoa 600,000. Hivi hata ile raba bendi uliofungia ile itaendelea kubana vile vile? Itapwaya haitapwaya? Itapwaya. Pale zile lakini zobaki kila mmoja pia Yesu. Hali yetu mbaya. Huyu jamaa ameanza kututoa. Wenzetu sita wapo. Wewe huko huko nyuma. Sita wapo na mimi ndo nimekaribia. Huenda na mimi nitatolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inasababisha hisia. Amina. Hiyo inasimamisha serikali ya mbinguni. Utukufu wa mbinguni unasimama. Yesu mpaka alisababisha sema njooni, akawaita mpaka mitume wake, njooni wote, njooni, njooni. Maana mimi tabia yangu katika kila kusanyiko la sadaka nasimama kuelekea sanduku la hazina. Ninaona ni jinsi gani watu wanavyotoa sadaka. Huyo ndio kijana wa Nazareti. Somo la leo gumu. Mwambie mwenzako kunywa tu sasa utafanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio sadaka hiyo. Hiyo ndio nini? Sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima kutoa ambacho kinasababisha hisia. Sasa hisia ile iwe hisia positive, hisia chanya. Isiyo hisia, maana hata wale waliotoa wanasema hawa iliwazidia, na hata katika iliwazidia ile wale wametoa tu kiduchu. Watoa kivile. Lakini huyu mama ndio hela yake yote. Ukienda kwa Luka, Luka ndo ameeleza vizuri zaidi. Anasema huyu ndo amemaliza kule nyumbani hajaacha chochote. Maana Mungu tabia yake haangalii tu umetoa ngapi, bali anaangalia pia kwenye pochi na wallet umetoa ngapi. Kwa hiyo leo hapa wakati wa sadaka wala msiofu. Yaani mtaleta pochi zenu na wallet zote mnaweka hapa. Mimi leo ndo kazi yangu kutoa zote naweka kwenye sanduku la hazina leo.
Ngeukie mwenzako mwambie leo. Nani alikwambia uje? Mwambie hata nauli leo huna. Itakomwa yote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kadiri unavyomtolea Mungu, usidhani utatindikiwa. Utajazwa mara mia na zaidi. Amina. Maana fedha na dhahabu ni mali ya nani? Mali ya Bwana, na yuko tayari kutupa. Amina. Sasa kuna kitu nataka tukiangalia. Kuna kitu nataka tukiangalia. Kwamba tunapoongelea sadaka na nguvu yake kama tulivyoona, nini msukumo? Yaani nataka tuone msukumo wa mtu kutoa kiduchu au kingi. Yaani lazima kuwe na msukumo, kitu fulani kukusukuma. Nini kimekusukuma uende saluni mpaka uchukue mtindo huu? Nini kimekusukuma ujenge nyumba ya namna hii? Nini kimekusukuma utoke nyumbani uje kwenye hili kongamano? Ni msukumo ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapaswa tuwe na msukumo gani ikishafikia tu mahali pa kutoa sadaka? Iwe sadaka hiyo katika aina ya fungu la kumi, iwe katika aina ya malimbuko, iwe katika aina ya changizo, iwe katika maana ya shukurani ya mavuno, iwe katika maana ya nadhiri, kutimiza nadhiri, maana ziko za aina nyingi. Kwa mfano nia za kuombea marehemu, kumbukumbu. Lakini nyuma ya kitu gani kinakusukuma? Sasa hicho usipokuwa nacho, mimi nikwambie sadaka yako itakuwa ni ya kawaida tu. Lakini nyuma tunatarajia, nyuma ya sadaka kuna msukumo. Sasa orodhesha misukumo hii, halafu michache tuifafanue. Misukumo iliyoko nyuma ya utoaji unaoacha pengo, unaoacha pengo. Msukumo namba moja ni kupenda. Msukumo namba moja ni kupenda kutoa sadaka. Namba mbili, utii. Namba mbili ni utii. Namba tatu ni ukarimu. Kwa hiyo kuna kupenda, kuna utii, kuna ukarimu. Namba nne, huruma. Namba nne ni huruma. Namba tano ni imani. Namba sita ni matumaini. Matumaini. Namba saba, malipo, mathalani ya dhambi. Namba ngapi hiyo? Saba, eh? Namba nane ni ufunguo wa maisha. Ufunguo wa maisha. Ufunguo wa maisha. Amina. Sasa tunatarajia hivi vitu hivi kitu hivi hivi viwe nyuma yako. Unaposema shika sadaka yako, tunaangalia unavyoishika hiyo tunayoita sadaka. Hivi unatii? Kuna utii ndani yako? Ndani yako kuna kupenda? Ndani yako kuna imani inayokusukuma? Kuna matumaini fulani, matarajio fulani? Kuna malipo unayotaka kufanya wewe? Kuna huruma? Unaiona hiyo sadaka kama ufunguo wa mafanikio yako? Tumsifu Yesu Kristo. Unaionaje hiyo sadaka yako? Sasa ndo hapo tunaangalia mtu ananani kabisa, na kuna wengine bwana ni mafundi, Mungu awajalie, akipiga hivi wakati wa sadaka, nilisahau kuandaa. Maana kuna wenzao wengine tumeambia tuangie habari ya changizo, tukienda kule tutaona. Unatakiwa sadaka unaiandaa. Kuna wengine huwa wanaandaa, unakuta asubuhi ili aiandae. Misa ya asubuhi anaenda mchaga. Mchaga. Wewe mchaga. Fungua bwana. Bado unalala mpaka saa hizo, watu tunaenda kanisani. Fungua se dukani. Sasa vipi bwana, mimi naenda misa bila. Fungua bwana.
Kuna jambo muhimu. Vipi? Naomba chenchi aise. Chenchi, naomba chenchi. Chenchi, kutoa chenchi yenyewe ni 2000. Sema nipe 500 500. 2000 inaombewa nini? Chenchi 500 500. Maana kishajua pale kanisani kwao kuna sadaka mara ngapi? 4. Kuna sadaka ya kwanza jero, ile ya kawaida. Sadaka ya pili ya shukrani jero. Tuko pamoja? Kuna sadaka ya tatu sijui utegemezaji jero. Kuna sadaka nyingine sijui ya ujenzi jero. Kwa kila sawake ananyanyuka. Ananyanyuka. Sasa alipochukua zile jero jero jamaa alivyoziweka hapa pa. Sio kitu gani wakati fulani chaka ekachifu anatoa nani sasa kanani akabadilisha akaweka huko. Basi sasa wakati ule wa kutoa sadaka sasa umefika. Na wanakuwa wanaimba, sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu uone alichoandaa siku ya leo. Nitamwambia Baba pokea ngongorompa kidogo ni. Sasa wimbo ulipoimba jamaa akapiga hivi. Sasa alisahau kwamba katika ile kachifu na nini hela zilidondoka, akabadilisha. Akaweka. Alipopiga mfuko huu hakuziona. Sasa akili haikumwingia haraka kwamba alihamishia mfuko wapi? Wa mbele. Anajua niliweka nyuma. Kupiga kumbe ni upande huu. Basi. Tap, na ametoa hivi kimya, unajua ukitoa unaikunja isionekane. Kwa jamaa akaikunja hivi. Akafika kwenye sanduku la hazina. Ile anafika pale kuachia hivi kumbe ni Msimbazi. Maana alitenga zile za sadaka jerojero aliweka huku. Sasa alipohamishia huku, yeye kashika tu mfuko wa nyuma. Kumbe zile Msimbazi aliweka huku. Sasa kutoa pale jamaa akaganda. Paroko amuuliza Father, samahani Father. Basi mzee, Father, sio jambo la kawaida kwamba kwenye misa kwamba mtu ana ni nini? Wanafuata wale wasimamizi kitu gani? Namuomba Father, samahani, nina shida. Sasa watu wengine wakafikiri kwa sababu kasimama hapa bila shaka huyu jamaa anataka kutoa zaidi, labda unaona ni mgeni au namna gani? Na Father naye alivyoona vile, unajua naye si Yesu. Kumbe yule jamaa wakati anaachia hivi na kweli Father aliona ile Msimbazi. Kwa hiyo mara moja ikamjia kichwani kwamba labda anataka kutoa zaidi. Father akateremka, na sio jambo la kawaida, akafika pale. Vipi basi? Zamani Father, naomba chenchi ya hii Msimbazi niliweka huko. Mungu atuhurumie. Geukie mwenzako acha uchoyo wewe. Amina.